Wazazi wengi watakumbwa na mshtuko wa moyo iwapo watawafumania wanao wa umri mdogo wakinong'onezana kuhusu ngono. Wengi wanapaswa kujua kwamba watoto huanza kuwa na maswali kuhusu maumbile yao kuanzia umri wa miaka 5 hivi. Mtoto mvulana atataka kujua tofauti kati yake na mtoto msichana. Wataweza kuuliza maswali au kudadisi wenzao wa jinsia tofauti, na hii ni kawaida. Lakini je, jukumu la kutoa mafunzo ya maumbile na hisia ni la nani katika jamii?
Watoto wajulishwe, lakini kuna utaratibu wa kujulishana, kwa sababu kila mtoto ana steji yake na katika wazazi wawili ana rafiki yake. Kuna mambo ambayo mtoto afaa kuelezwa na babake, hawezi kumuuliza mamake, na kuna mambo ambayo afaa kumuuliza mamake, hafai kumuuliza babake.
Sio rahisi kwa mzazi kutulia kumjibu mtoto wa umri mdogo maswali kuhusu ngono, lakini ni vyema mzazi kutulia, kujaribu kumwelewa. Usimkemee au kumzomea iwapo atauliza maswali mazito, kwani utakayomfunza kwa wakati huu ndio muhimu.
Wazazi watakiwa waondoe hili pazia la kuona haya kuzungumza na watoto wao, kwa sababu hawa watoto kuna mambo mawili mabaya mami, wacha nikwambie. Wakati unapokuwa vile vyombo vya hatari vinapoanza kuripuka, unapata kwa mtihani wa tabia, unapata miwasho maalumu na vitu vya kushawishi shawishi. Lazima uwe na mtu ambaye yuko nyuma yako kuona kwamba hivi vitu vinavyoshawishi ndivyo vinavyoweza kuleta balaa katika maisha yako.
Wakati mwingi kutakuwa na ulegevu katika malezi, watoto wengi wakijitosa katika mambo wasiyoweza kujinasua. Ndiposa nikachukua muda kuzungumza na baadhi ya wanarika kutujulisha ni wapi tunapokosea kama wazazi. Hili jukumu la kutoa elimu kuhusiana na masala ya ngono ni jukumu ambalo linapaswa kutwikwa katika mikono ya nani?
Ukipeleka watoto wako shuleni, wakati mwingi wanautumia wakiwa pale shuleni na mwalimu. Muda mfupi wana wazazi. Kama umeajiriwa ofisini, unapoenda nyumbani, unafika jioni umechelewa, asubuhi pia unatoka mapema. Watoto wanabaki wameenda shuleni kukaa na mwalimu pale.
Itakuwa vigumu sana kujaribu kumwambia mtoto hizi sehemu za mwili unazo zinaitwa hivi na hivi na hivi ndio zinatumika. Unajua tu watoto wenye wanakuanga chiki. Itabidi mtoto ameenda kujaribu kwa huyo mwingine amwambie niliambiwa jana hii inaweza fanya hii.
Isiwe mwalimu ameachiwa shule kulifundisha somo lenyewe ndiyo njia za kukaa karibu na kutongoza, kwa sababu vitatajwa vitu fani fani ambavyo vitaondoa haya baina ya mwalimu na mwanafunzi.
Ni kweli kwamba vijana wa umri mdogo wanajihusisha na ngono?
Us youth are having sex. That's not, that's for a fact we are. But the reason why our parents, we're not free with our parents, because some of us are scared of our parents. They wouldn't even sit with them to make them understand what's happening because they are probably harsh to them.
Wengine wanatumia msemo eti unavunja mifupa kama meno bado ipo. Ukizeeka hautakuwa na kitu ya kufanya. Sasa itabidi ufanye kaa ungali mchanga. Blame naweza weka kwa wazazi because there's no way you can say that you want a teacher, mwalimu wa mtoto afunze mwanafunzi ama mtoto wako, mwalimu afunze mtoto wako mambo ya nyumbani.
Ni muhimu kukubali jukumu la kutoa mafunzo kuhusu ngono kwa mwanao, kwani mwanao ako katika tishio la kupata mawaidha tofauti, maoni tofauti pamoja na uongo kuhusiana na ngono kutoka kwa marafiki au vyombo vya habari. Kuna uwezekano ataamini atakachosikia. Hivyo basi ni vyema umwelezee mwanao ukweli iwapo ametimu umri wa kuuliza maswali kuhusu ngono. Hii huwa ni nafasi nzuri ya mzazi kusisitiza maadili mema kwa mtoto.
Unapata mtoto hata mwenye umri wa miaka kama 6 tayari ashajiingiza kwenye masuala ya ngono, kwa sababu yale mazingira yake, wale marafiki zake na watu wote ambao anakutana nao ni watu wa tabia kama hizo.
Maadili utakayomfunza mwanao wakati akiwa mchanga ndiyo yatakayomkomboa kutoka kwa majaribu ya wanarika. Vile vile ni vyema kutafuta wakati ufaao kutoa mafunzo kwa mwanao.
Mzazi ndo akukalishe chini aanze kukuzungumzia hii, itabidi we mwenyewe pia ukuwe free Ndio muweze kuzungumza kwa ile hali ya kuelewana. Manake mzazi tu akuje akukalishe chini akwambie, haya, leo nataka kukuambia sehemu zako la mwili ziko hivi na hivi. We definitely we mwenyewe hauta feel comfortable. Uta feel so uncomfortable, uta feel kama ana intrude kwa ile space yako. Na hiyo space sisi kama vijana tunakuanga tumeivalue sana.
I remember when I turned 13, my mother could sit me down, ananiambia mambo ambayo mimi kama msichana nitayatarajia kuyapata.
Sasa unapata mtoto hajui kitu yoyote. Sasa anataka ile ajijaribie yeye mwenyewe, ajiamulie ama aone nini hiki ambacho maybe mama yake, maybe unajua kuna zile maswali ambazo mtoto hujiuliza akiwa peke yake.
Kama mzazi, ni vyema kutambua kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo na kujiuliza iwapo mambo inayomruhusu kufanya yanamjenga ama kumharibu.
Kila anayeshika simu anakimbia kando kwenda kuongea, kila anayeshika simu anakimbia chooni kwenda kuongea. Kama ilikuwa anazungumza na pasta wake na padri wake, angekuwa na fahari kuzungumza mbele yangu. Sasa hii ni alama mbaya, kuona kila anayepata simu wakati wake ni akiwa peke yake. Nini anafanya? Ukienda ukipata simu, hakuna namba ya shekhe ndani, hakuna namba ya pasta ndani, hakuna namba ya bishop ndani. Kwa hivi nani hawa? Na kutwa zinalia simu yake zaidi ya yako.
Basi jukumu ni kwako wewe mzazi kutoa elimu ifaayo kwa mwanao, ndiposa akisha balege awe amejihami na ukweli na kujiepusha kufunzwa na ulimwengu. Damaris Kitavi, KTN Leo, Jumapili.